Hujambo mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, ni wakati mwingine tena niko hapa Eldoret kwa ajili ya makala maalumu kwa sababu ya wahudumu wa bodaboda wakiwa hapa Eldoret ambayo ni Turbo Sacco. Kila wakati nimekueleza kwamba wamejitosha katika uongozi wao, hivi karibuni wataka kuchaguana, na nimekuwa nikikuletea viongozi aina mbalimbali ili atoe sera zake zile atafanyia wahudumu wa bodaboda. Ukikumbuka idara hii ni kubwa sana, imeenea Kenya mzima na wanategemewa sana katika ushuru katika nchi hii, kwa sababu sasa hivi nimekutana na yule ambaye anawania kiti rasmi cha mweka hazina ambaye ni treasurer wao, na leo niko na yeye hapa, ataeleza hawa wahudumu wa bodaboda atawafanyia nini na ni kwa nini amesimama. Habari ndugu yangu.
Asante sana.
Ya majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Jared Mageto.
Jared Magete.
Nimesimama kama treasurer.
Ehe.
Nataka nisaidie hao watu sekta ya bodaboda.
Asante. Umesema unaitwa Jared Magete.
Yeah.
Okay, hii ni Otumai TV, tunataka tukuuliza maswali kadhaa na ni kwa sababu ya wale wahudumu wa bodaboda. Nadhani uko tayari, si ndio?
Niko tayari.
Ya swali la kwanza ningependa tu kuuliza kwa nini umeamua kusimama kiti hiki cha utreasurer ama kuweka hazina?
Mweka hazina, nimeamua kusimama kama mweka hazina juu uongozi tumekuwa nayo hapo nyuma imeleta watu down. Record keeping imekuwa mbaya, hakuna transaction inafanyika hapo, account wali freeze. Hata sasa hii pesa unaweza deposit lakini kutoa ni ngumu. Juu ya hiyo maneno.
Kwa hivyo hiyo hiyo ndio mambo maalum imefanya wewe usimame kama mweka hazina katika wizara hii ya bodaboda.
Yeah. Yeah.
Jambo lingine nikuulize, wewe unasimama stage gani katika tauni hii ama katika Eldoret hii?
Mimi ni mhudumu wa bodaboda hapa middle stage.
Middle stage.
Yeah, iko Isiri.
Middle stage. Wewe umewahi kuwa kwa uongozi wowote pale katika stage ya middle stage?
Yes, kwa saa hii mimi ndio deputy chairman.
Wewe ndio assistant chairman ama deputy chairman.
Yeah.
Katika wizara hiyo ya kiketi hicho cha assistant chairman, ni nini unaweza jivunia umewafanyia wale members pale stage, alafu hii inaonyesha kwamba unaweza kuwa kiongozi mzuri katika hata wizara ile kubwa?
Kwanza tumejaribu kuunganisha hao members huko nyuma nyuma walikuwa wanapigana pigana hapo vita ya hapa na pale, lakini wakati tulichukua usukani mimi na Nyongesa tulileta wao viongozi wao members pamoja.
Mhm. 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 Okay. Ule umetaja Nyongesa ndio kiongozi ama huyo ndio chairman wao?
Huyo ndio chairman wetu sasa.
Aha, tukirudi sasa kwa hiki keti ambayo unawania hapa Turbo Sacco, umesema unajiweza. Sasa umesema kumekuwa na mgogoro katika wizara hiyo ya treasurer, hakukuwa na uwazi, na wewe ninataka unihakikishie kwamba wewe utakuwa tofauti namna gani na wao. Kwa nini wewe unajiona kwamba utakuwa tofauti ambayo unaweza kuaminika?
Kitu ya kwanza tuta introduce, tutaleta kila file, kila stage itakuwa na faili yao.
Hiyo ni maono. Nataka useme wewe binafsi kile ambacho wewe unajiona wewe ni tofauti na wao, yaani wewe mwenyewe.
Mimi ni tofauti kwako.
Yeah.
Mimi ni mtu niko honest katika mambo ya transparency and accountability niko sawa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nitahakikisha pesa ya wananchi haitatumika vibaya.
Ehe. Okay, viwango vyako vya masomo viko namna gani? Sababu widhara hiyo ndio widhara kubwa sana, ndio imeleta shida katika nafasi hiyo ya bodaboda. So viwango vyako vya masomo na viwango vyako vya kimaisha, sababu ndio uweke pesa za watu, lazima nawe inaonekana ya kwamba unaaminika. Viwango vyako vya finances viko juu na masomo yako iko juu, unaweza ukaongoza hao watu vizuri.
Kwanza kiwango changu cha masomo nimesoma mpaka form 4 na nikafanya certificate ya financial accounting.
Mhm. Mhm.
Mimi sasa naelewa mambo ya record keeping.
Mhm.
Honest, transparency and accountability.
Mhm.
Hiyo naelewa. Yeah.
Asante sana. Financial yako wewe mwenyewe kimapato yako ama msingi wako binafsi iko namna gani ukijiona wewe mwenyewe? Sababu wao wanataka kuwa na imani ya kwamba mtu ambaye anatuwekea pesa sio mtu mdhaifu ama sio mtu aliye chini, sababu akiwa chini atakuwa na tamaa ya kuiba pesa za wananchi.
Kitu ya kwanza katika uongozi upeleki matamaa zako mbele, unajitolea kufanyia wananchi kazi.
Mhm. Mhm.
Hii ni kazi ya kujitolea.
Mhm.
Sacco ikinawiri ndio labda sacco ikusawadi.
Mhm. Okay.
Sisi ni frontiers leaders.
Okay. Okay, tukianzia hapo sasa, Ni nini utawafanyia yenye itaonesha ni tofauti sasa, vitu vyenye utawafanyia sasa, moja mbili, uko na mipango mingapi ya kuwafanyia ionekane kwamba itatoka hatua mpaka hatua ingine, sababu wewe ni mtu mkubwa ule ambao unashika kikapu cha hawa wahudumu wa bodaboda?
Kitu ya kwanza, record za SACCO zitakuwa wazi. Kila wiki tutatoa statement ya pesa zenye zimesefiwa, ndio sasa wananchi wakuwe na imani. Unajua walikuwa wamepoteza imani na SACCO, sasa tutaleta imani kwa SACCO kwanza.
Okay, utaleta imani. Ni mkakati gani utakuwa nayo ya kuwafaidisha alafu ilete imani? Mikakati ambayo utafanya. Umesema utaleta uwazi, lakini maono ingine, vision yako ingine ambayo utawafanyia ama umepanga kufanya utakapochukua kiti hiki rasmi.
Kitu ya kwanza, kila SACCO, SACCO ikitaka iendelee, lazima mkuwe na maono ya kupeleka SACCO mbele. Kwanza ni kutafuta wafadhili, wakuje watufadhili, ile kiwango chetu tuko nayo watuongezee kidogo, ndio SACCO iendelee kuenda mbele.
Kwa hivyo jambo la kwanza una uwezo ya kutafuta wafadhili.
Ya kutafuta wafadhili. Yeah.
Alafu wakati wafadhili watakuja na walete wasupport ama wasimamie, ni nini utafanya na hizo pesa? Sababu hizo pesa utakapopata wafadhili ni mingi kiwango kikubwa sana, na vile inavyojulikana katika nchi yetu ya Kenya, wana bodaboda ni watu wako chini sana na katika maono, katika mawazo. So wewe nataka uoneshe ile ukakamavu wako ya kwamba ni nini utafanya kwama wakati utapata ufadhili, sababu tunajua kwamba ufadhili utatoka kwa serikali na utatoka katika sehemu mbalimbali.
Kwanza tutakaa na viongozi chini kuhusu viongozi wa SACCO, tutakaa chini tukuje na maono yetu, alafu tuite members baadaye wa propose nini wanataka tufanye kwa hiyo pesa. After that tutaendelea, tutafanya, tuta consult member leadership ya SACCO ndio tuweze kuenda mbele.
Kando na ile ambayo wao watapropose, nimesema wao wanaweza propose viwango vya chini, saa zingine si viwango vyao vyako, sababu wana bodaboda wanajulikana kwa mambo madogo madogo, na badala ya kusonga juu huwa wanasonga chini. Sasa wewe binafsi, wewe ni mikakati gani ambao umeweka maono yako? Nataka utupe picha vizuri ya kutuonesha kwamba utawaambia niko na hii, niko na hii, niko na hii ya kuwaletea ili ionekane unawatoa katika viwango kwenda viwango vingine.
Hiyo kwanza tukihakikishiwa pesa, tukishapiga hesabu tupate pesa yenye iko kwa account, ndio tutapiga hesabu nini na nini inahitaji na hiyo pesa.
Okay, kwa mfano umepewa milioni 10, tumia mfano, umepata serikali imewapea milioni 10. Rais hivi sasa amesema anaenda kuzindua Hustler Fund na anataja mama mboga na bodaboda. Kwa hiyo, kwa mfano umepewa milioni 10, ni nini utafanya milioni 10 ni nini utafanya kwa ajili ya wanabodaboda ama kwa ajili ya hiyo SACCO? Wewe binafsi kabla ya kujadiliana na wao ama maoni yako wewe binafsi, kila ambao wewe, maono yako wewe mwenyewe.
Mimi binafsi kuna mabodaboda wana mapikipiki zao wameajiriwa.
Kuna mabodaboda wameajiriwa.
Kitu ya kwanza tutaempower hao vijana wapate pikipiki zao, waendelee kulipa hiyo pesa polepole. Next step, wakishamaliza hiyo loan ndio tutaenda agenda ingine.
Na
Kitu ya kwanza ni empowerment.
Sasa kulingana vile unavyotambua wana bodaboda, umewanunulia pikipiki na ni pesa ambazo umepewa, zitarudi, na wasiporudisha hizo pesa utakuwa na mikakati gani? Na kabla hiyo, ningependa ueleze kwamba ni nini utafanya ambayo itakuwa inazalisha pesa, sababu ukinunulia mwana bodaboda pikipiki yenye ameajiriwa, hiyo ni yake na atakuwa anarudisha tu hizo pesa, lakini nataka kile chenye wewe mwenyewe utaleta kiwe kumbukumbu kwa wanabodaboda ambao watakuwa katika hii SACCO miaka inayokuja.
Nimesema kitu ya kwanza tuta empower hao vijana. Tukishamalizana na hao, kila mtu akikuwa na bodaboda yake na rudisha hiyo pesa, tutaenda step ingine. Sasa kama mtu ana kashamba, labda tumtafutie kashamba mahali, alafu aingie kwa boma yake.
Okay.
Boda boda homes yani.
Hizo zenye unaniambia ndugu yangu ni ya binafsi. Nataka ya jumla. Kwa mfano tuna ya jumla, kwa mfano sisi ni wanabodaboda tunataka tukue na kampuni yetu, tukue na department yetu, tukue na estate.
Ya jumla ya bodaboda.
Sasa wewe mwenyewe unaweza sema kando na kuemploy mtu peke yake binafsi, sababu hiyo shamba umesema hiyo ni yake binafsi, Bodaboda hiyo ni yake binafsi, lakini tunataka kitu ambayo kitatuweka umoja.
Umoja.
Yes.
Unajua hiyo maswali unauliza si maswali ya kiongozi mmoja. After kupata hiyo pesa, tutakaa kama viongozi chini, tujadiliane, tu consult members, ndio tujue way forward ni gani.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wakati mumeenda kuambia, lazima bila vile wewe mwenyewe unaweza waambia mimi ninaonelea hivi, kama mimi treasurer nina hii na hii nina hii. Alafu najua kuna chairman, kuna viongozi wengine, lakini nataka yako wewe mwenyewe ambao utaambukiza pale wewe mwenyewe. Umenipata sasa?
Nimekupata.
Yaani ile unaleta propose yako wewe mwenyewe. Unasema maono yangu ni hii, tumepata dhamini hivi ama tumepata loan hivi, tunataka kitu ambayo kitakuwa kia pamoja, hata wakati tutoka kwa uongozi ibaki kumbukumbu.
Yenye Kitu ya kwanza tutasamua, sisi ni watu wa biashara, tutasamua tununue basi ama matatu ya kugenerate hiyo pesa.
Okay.
Yeah, tutaelewana na members ni nini tutafanya, kama ni hiyo basi tununue ya kuendelea kuzalisha pesa kwa sasa.
Okay. Kwa hivyo una mipango mizuri na utakapokuwa treasurer utafanya isonge kutoka viwango mpaka viwango vingine.
Tutasonga Yeah.
Okay, nikirudi nyuma kidogo, kumekuwa na shida. Si wewe ni member hapo kwa muda mrefu. Kumekuwa na shida ya uongozi uliopita na uongozi ambao upo, kulingana vile nimefanya uchunguzi, sisi kama wanahabari vile tumefanya uchunguzi. Hizo shida utafanya namna gani zisuluhike ambayo tusikuwe na hiyo matatizo? Sasa kando na maono ama na maendeleo, wewe utafanya nini kwa hiyo ofisi zote iwe tofauti na ile ingine?
Kitu ya kwanza kama ofisi ya finance kumekuwa na kutoaminiana kwa viongozi. Sasa kitu ya kwanza tutaleta, kama mimi kiongozi treasurer, nitaleta imani kwanza, nitajenga imani kwa wananchi.
Nitajenga imani.
Nijenga imani, alafu account yetu ikue wazi. Kila wiki tutakuwa tunawapea report ya benki. Wajue tumeweka nini, nini iko wapi, iko nje, tuko kwa account tuko na pesa ngapi. Sasa hiyo ndio nitajenga imani kwanza.
Utajenga imani kwanza. Alafu na ukiangalia ofisi yenye iko sasa ambayo inaondoka, ni nini unaweza sema kwa hiyo ofisi kulingana na uongozi ambao umeendelea? Sababu kuna wengine wanasema imekuwa na dosari. Je, wewe uko na question mark na wao ama unaweza sema nini kwa ofisi ambayo ipo?
Ofisi ambayo iko yenye inaondoka saa hii imeferi wananchi kwa mambo mingi sana.
Imefeli wananchi kwa mambo mengi.
Tulianza 2014
Ulianza 2014.
na ili attract
Ofisi ambayo iko haijaanza 2014.
hii interim.
Ofisi ambayo iko interim imeanza, nilifahamishwa kwamba ilianza mwaka jana mwezi wa 11.
Interim. Oh, oh, hiyo interim unaongelea interim.
So ofisi ambayo imekalia sasa hivi.
Oh, interim.
Ile ingine ilikuwa na shida ikatolewa ikawekwa interim. Na hata sasa hivi nimefahamishwa sio interim sababu imekaa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo ni ofisi tu ambayo imekuwa iko. Interim tunajua katika sheria ni siku 90 ambayo ni miezi mitatu, lakini hao wamekaa sasa hivi ni mwaka mmoja. So unaweza sema nini? Makosa yao ni gani ukitofautisha na ile ambayo ilikuwa ya kwanza, ama uzuri wao? Anza na makosa yao na uzuri wao pia.
Hii ofisi ya interim imepitia changamoto mingi. Iliingia kama corona iko, ikaingia kama akaunti imefungwa. Sasa hakuna kitu wangefanya. Sasa waliingia kwa ile shida za wale wengine watangulizi wao. Sasa wao wamejaribu kuleta uhusiano lakini hakuna. Ni ile sasa tuende uchaguzi, tuweke viongozi wengine ili akaunti iweze kufunguliwa, ndio wananchi wa access akaunti yao.
Kwa hivyo wewe kibinafsi kama member unasema hii ambayo iko imejaribu, imejaribu, haina matatizo.
Imejaribu, ni ile imepata changamoto za ile ofisi ingine.
Okay, tunapoendelea kumaliza, mpenzi mtazamaji, yeye ni mweka hazina ama anasimama kiti hiki cha weka hazina, na tunapoendelea utapata mengi pia kupitia kwake. Ningependa kuuliza, wamesimama wengi sana katika hiki kiti ama kumekuwa na msisimko mkubwa sana. Wewe umeonaje kuhusu hiyo motion ambayo iko, ambayo viongozi ambao wako, ni nini unaona wanahitaji kurekebisha ama wafanye?
Viongozi ambaye waite uchaguzi haraka iwezekanavyo, viongozi wachaguliwe, ndio wananchi waendelee kusonga mbele, kuweka pesa.
Okay, uchaguzi imeshatangazwa, ipo mwezi wa 11, tarehe ndio bado.
Tarehe ndio bado hawajatupea.
Tarehe ni bado, lakini tumefika kwa hizo ofisi wamesema Mwezi wa 11. Sasa nasema wale aspirants ama wale wanaowania viti kama wewe mwenyewe, ni nini umeona? Sababu tumesikia kwamba kumekuwa na msisimuko mwingi na kumekuwa hata na kurushana maneno, na baadaye hata kuna grupu ya account, ya WhatsApp, kuna wale hata walijaribu kutolewa na wamerudishwa. So wewe ukiangalia kama kiongozi mkokomavu, ni nini umeona makosa yao na unaweza ukawarekebisha wapi? Wale wanawania, wache wale wamekalia, wale wanawania ambapo wewe ni mmoja wao.
Oh, kitu naweza kuambia wafanye uchaguzi kwa amani. Kiongozi akikosolewa hiyo ni kawaida, akubaliane nayo, si kutoa mwingine kwa WhatsApp.
Kwa hivyo wafanye kampeni kwa amani.
Wafanye kampeni kwa amani.
Ehe. Okay.
Wajua uchaguzi inakuja siku moja na inaisha.
Na kuna uzuri gani hii ambayo imeingia ama ambayo wameona iko mbele, na hiyo uzuri ndio imefanya wameingia wengi na wanaingia na kifua na wanaingia na msisimko mwingi? Ni nini kinatarajiwa kwa wahudumu wa bodaboda?
Kila mtu amejituma hapo, kila mtu mwenye amesimama ako na maono sawa, anaamini ataweza peleka bodaboda mbele.
Yeye anaweza peleka, lakini wewe kwa mtazamo wako unaona ni nini ambayo wanalenga wote, ama ni nini kinaenda kutokea? Unaweza tabiri kidogo ni nini kinaenda kutokea? Wewe ukiangalia kwa maono yako, ni nini kinaenda kutokea ndio imefanya watu wamekuwa na mvuto mwingi kwa kuingia katika hiyo hali ya kukambenia viti hivyo, ambayo wewe ni mmoja wao?
Hii SACCO ukiwa kiongozi mwenye uko na maono inaweza fanya mambo mengi. Sasa ndio kwa maana ule mtu mwenye ako na maono sawa na yangu ndio wamejitolea wengi kuhakikisha wamekomboa wana bodaboda wa Turbo sana.
Okay. Ukifikiria kuhusu serikali vile imesema itabadilisha maisha ya wana bodaboda, hilo linaweza kuwa ndio jambo limefanya watu wasimame wengi, ama ni nini kimesababisha? Ningependa kujua sana, kufanya utafiti kutoka kwako, ni nini ambayo imewapa sababu haikujai tokea wakati huo hivyo, na si hapa Eldoret peke yake, ni karibu Kenya mzima. Juzi tumeona kule Vihiga, Luanda wakifanya hivyo vile nyinyi mnafanya. Ni nini ambayo kinaenda kutokea mbele? Nataka mtazamaji wetu aweze kuelewa ni nini kinaenda kufanyika kwa wahudumu hawa bodaboda.
Mbele bodaboda wakiungana mzuri, iko mazuri kama wako umoja. Unajua watu wenye wako na umoja hakuna kutengamana ama nini, mambo mazuri inakuja.
Okay.
So kuna mambo mazuri inakuja hapo mbele. Sasa ndio kila mtu anaamua wacha nisimame tusaidiane na hii kazi.
Kwa hivyo kuna kitu kinakuja, kinatokea wapi hicho kitu?
Yeah, mambo mazuri inakuja.
Inatokea wapi? Kwa serikali ama inatokea wapi hiyo mambo ambayo ina?
Serikali imekuwa ikisaidia, si mara ya kwanza, wamekuwa wakisaidia wana bodaboda, lakini wale wenye hawana umoja, serikali huwa haisaidii hao.
Asante.
Sasa umoja wetu ndio inafanya serikali tusaidie.
Asante. Nataka ufanye sasa kampeni yako hapa. Hii ni Otumai TV na wanakutazama vizuri, hawa wahudumu wa bodaboda wanakutazama vizuri, na si wa Eldoret peke yake, hata katika tabaka mbalimbali katika kaunti zetu za Kenya. Nataka usimame hapa na uwaeleze mambo mazuri, ufanye kampeni, tunakuruhusu ufanye kampeni yako hapa sasa live.
Mimi kitu ya kwanza naambia wanatarifu hapa, wakinichagua mimi kama treasurer wao, nitaleta imani kwa SACCO na ita attract watu wengi sana. Naomba wanipe nguvu, wani support ndio tukaweze kusonga mbele. Hizo records nitaangalia kila stage imesave pesa ngapi, nitawapea statement. So naomba wasimame na mimi.
Asante. Serikali yetu ya Kenya ambayo inakutazama, ungeweza kuiambia nini? Ambayo rais wetu amezungumza sana. Nakumbuka hapa Turbo ni nyumbani kwake, ambayo inafahamishwa kutoka hapa mpaka Sugoi ni karibu, karibu sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo anafanya. Kuna nini unaweza sema kwa serikali yetu sasa, kama wewe mhudumu wa bodaboda, awafanyie nini ama mnatarajia nini kutoka kwa rais?
Serikali haina shida na watu wa bodaboda.
Nasema usia wako, wafanye nini na wafanye nini kwa bodaboda na mnatarajia nini?
Kitu serikali nitaambia serikali ni kuendelea kuempower vijana. Mapato yetu iko chini, serikali iweze kuingilia, iweze kutusaidia kidogo.
Okay. Kaunti yetu pia, kaunti yetu ya hapa ya Eldoret.
Vile vile county nitasema waingilie kati pia, watupee nafasi nzuri ya kufanya kazi, wasisumbue wana bodaboda. Bodaboda akishalipa stika yake afanye kazi yake bila kusumbuliwa.
Okay. Mwana bodaboda na kama kuna salamu, jambo la mwisho unaweza ukamwambia nini mwana bodaboda mwenzako sasa popote anapokusikia, sio Tarubu peke yake, lakini Kenya mzima?
Mwana bodaboda, Mwana bodaboda ni kuzingatia amani, akuwe discipline, ndio aweze kufanya kazi yake mjini hii mji ya Eldoret.
Asante. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio umesikia kutoka kwa mwaniaji kiti cha utreasurer ama mweka hazina. Kumbuka kazi ya bodaboda imetoka viwango kwenda viwango vingine, na imekuwa kazi nzuri, na tumekutana na watu tabaka mbalimbali, na wanasema ni kazi kama kazi zingine, na wanahitaji heshima yao na wanahitaji msaada yao kutoka kwa serikali na kutoka kwa kaunti zote za Kenya. So wewe mwana bodaboda popote ulipo, hii ni channel yako ambayo utaletewa mengi kupitia channel hii. Nataka kuambia endelea kuwatch, endelea kufuatilia na utajifunza mengi na utakutana na wanabodaboda wengi kupitia hapa. Ni mimi wako Vincent Maizi nikiripotia Otumai TV hapa Eldoret. Endelea kuwa pamoja nasi.